Maarufu kutokea nchini Tanzania, maarufu kama Carrymastory. Bana, huyu ni mbea ambaye amekuwa haishiwi kutupa kodi za hapa na pale kuhusiana na wasanii ambao wanapatikana kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Na by the way, unafahamu kwamba the trending story for this time ni kuhusiana na ngoma mpya ya mtu mzima Ali Saleh Kiba inayokwenda kwa jina la Mediocre, moja ya chupa ambalo mlentani mtu mzima Ali Saleh Kiba kwa asilimia kubwa of course amemuimba mtu mzima Diamondplatnumz. By the way, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia social network, lakini pia wengi wakidai kwamba chupa ni kali, tena ni kali kupita maelezo, kwa sababu wanadai ya kwamba mtu mzima Ali Saleh Kiba mlendani of course ametendea haki ile ngoma. Na kitu kingine ambacho watu wamekipenda katika chupa hilo ni zile ambavyo chupa hilo limechangamka, lakini pia Ali ameimba ngoma hiyo kwa kuchangamka. So ni ngoma fulani hivi ukiwa maeneo kama club, of course ni ngoma ambayo inachezeka sana, au sio? Sasa baada ya ile chupa kuweza kuachiwa mnamo Septemba 24 2020, of course mambo yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi wamekuwa wanachukua baadhi ya video clip chache chache ambazo ni verse ambazo zinapatikana kwenye ngoma hiyo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba na kuweza kuposti kupitia akaunti zao za social network, au sio? Lakini pia miongoni mwa watu hao ni pamoja na Carrymastory ambaye nimekwambia before kwamba ni mbea maarufu sana kutokea nchini Tanzania, lakini pia amekuwa anakula blog za wasanii kadha wa kadha kutokana na yeye kuweza kuwafuatilia katika harakati zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Miongoni mwa watu ambao wamewahi kumblock kupitia Instagram account ni pamoja na mtu mzima Diamondplatnumz. Mara kadhaa Carrymastory amekuwa kikiri kabisa kwamba Diamond aliweza kumblock na alimblock kipindi ambapo yeye binafsi alikuwa akimrushia madongo, au sio? Sasa baada ya ile chupa hilo kuweza kudondoshwa hiyo Septemba 24, mtu mzima Carrymastory of course alichukua baadhi ya verse ambazo zinapatikana kwenye ngoma hiyo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba na kisha akaposti kupitia akaunti yake ya Instagram, au sio? Lakini pia katika miongoni mwa vitu ambavyo Carrymastory aliandika katika caption hiyo, ambapo alipochukua picha ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akachukua picha ya mtu mzima hasimu mwenzake ambaye ni Diamondplatnumz. Bana, yeye aliambatanisha na maneno ambayo yalisomeka kwamba wakati ambapo mtu mzima Diamondplatnumz anaishiwa, Alikiba yeye ndo anaamka, au sio? Lakini pia akamtag mtu mzima Harmonize akimwambia kwamba mtamuua huyu mtu kwa pressure, kwa sababu moja story kubwa ambazo these times na zinakuwa zina trend, lakini pia zinasemekana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wanadai ya kwamba this time ni kwamba Diamondplatnumz design fulani amekuwa hana maajabu. Na by the way unafahamu kwamba Diamondplatnumz amekuwa anatamba kwa kipindi cha muda mrefu na amefanya mambo mengi sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na by the way unafahamu kwamba Diamondplatnumz ni msanii ambaye mara nyingi amekuwa anapiga show za nje ya nchi, lakini baada ya janga la corona kuweza kuingia, of course zile show zote zilibe cancelled, au sio? Lakini unafahamu kwamba Diamondplatnumz kipindi cha nyuma alikuwa akiachia ngoma kali ambazo kila mtu alikuwa kikiri kwamba ngoma ni kali sana. So for this time kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai ya kwamba design fulani kwamba Diamondplatnumz ameishiwa. Na by the way tunafahamu kwamba siku ya wiki moja iliyopita Diamondplatnumz aliachia ngoma yake mpya, na ilikuwa kipindi ambapo Diamondplatnumz ilikuwa imeachiwa ile ngoma ambayo ni Alicia Keys alikuwa amemshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz. Ngoma inakwenda kwa jina la Wasted Energy. Baada ya ngoma ile kutoka, mambo yalikuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakidai kwamba Diamondplatnumz mle ndani hajafanya maajabu yoyote, lakini pia hajaitendea haki ile ngoma, na wengi wakaenda mbali wakidai ya kwamba Diamondplatnumz alikuwa akitendea haki international collaboration kipindi cha nyuma. So this time design fulani amekuwa hana maajabu kama maajabu ambayo alikuwa anafanya kipindi cha nyuma. Bana, haya sio maneno yangu mimi ambaye nakusogezea mchongo huu right now kutokea pa Bongo Media 1, isipokuwa mimi nalifaa kupitia zile page za udaku kaza wa kaza ambazo zimekuwa zikiposti habari mbalimbali ambazo zinawahusu wasanii ambao wanapatikana kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, hizo ndo stories zimekuwa ni nyingi kwamba Diamond Platnumz kipindi hicho alikuwa akipiga kolabo na mtu, kolabo ile inakuwa ni kolabo kali, lakini pia ilikuwa inaenda. Sasa wengi wao wakadai kwamba baada ya ile ngoma Wasted Energy aliyoshirikishwa na Alicia Keys kutokea kule nchini Marekani kwenye album ya Alicia, kiukweli watu wengi kama nilivyokuambia wakamtupia lawama mtu mzima Diamond Platnumz. Na siku hiyo of course walimpanikisha mtu mzima Diamond Platnumz, akaja kalilizi ngoma yake mpya ambayo mpaka this time ninavyokuambia ipo pale YouTube, lakini pia ina trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Of course ilikuwa ni audio, na baadaye watu wakadai kwamba ile audio haijafanya maajabu kama vile watu ambavyo walivyotegemea. Mpaka this time ninavyokuambia ngoma ile haijafikisha watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube, na ukizingatia Diamond Platnumz ni msanii ambaye akaunti yake ya YouTube na subscribers zaidi ya milioni 4, anakuwa ni msanii wa kwanza kutokea barani Afrika kuwa na akaunti yenye subscribers wengi, au sio? Sasa mambo yalikuwa ni mengi. Sasa Carrymastory ambaye ni mbea maarufu kama nilivyokuambia, yeye anadai ya kwamba kipindi ambapo Alikiba kama Alikiba anaamka sasa kwa ajili ya kuchangamsha game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, Diamond Platnumz yeye ndo analala. Tena akamrushia dongo akisema kwamba na pia Diamond Platnumz design fulani kama ameishiwa, akimaanisha kwamba ameishiwa ubunifu. Na unafahamu kwamba katika ngoma hii ya mtu mzima Ali Mediocre of course mlendani Diamond Platnumz, not Diamond Platnumz, mtu mzima Alikiba amemchana hasimu mwenzake mtu mzima Diamond Platnumz akimwambia design fulani ana force kuwa king, lakini king atabaki kuwa mmoja tu ambaye yeye ni Alikiba. Na by the way unafahamu kwamba mpaka this time Alikiba anajiita kwamba yeye ni greatest of all time, kwamba yeye ni mkubwa wa muda wote kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia akamgusia Harmonize kwamba naye pia anampeleka puta puta mtu mzima Diamond Platnumz design fulani kama watamuua kwa pressure. Bana, hayo yalikuwa ni maneno ya mbea huyo Carrymastory. Lakini pia wewe una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho mwanadada huyu Carrymastory amemchana mtu mzima Diamond Platnumz akimwambia kwamba design fulani kwamba amelala, lakini mtu mzima Alikiba yeye ndo anaamka kwa ajili ya kuichangamsha game hii ya muziki wa Bongo Flava. Na by the way Alikiba amekuwa ni mmoja ya msanii ambaye amekuwa anafanya ngoma kali ambazo zinaishi kwa kipindi cha muda mrefu. So anadai ya kwamba wasanii hao wawili ambao for this time wana hustle kuhakikisha kwamba wanaipeleka game ya muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi, lakini pia wanaifanya game kuchangamka. Wao ndo wameamka sasa, wakati Diamond Platnumz yeye ndo kaishachoka sasa, kaishiwa fikra na vitu vingine. Bana, niachie maoni yako katika sehemu ya comment section kama nilivyokuambia, lakini pia gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.